Hivi vitipsi vidogo vidogo visikupite, vitakusaidia usipigwe pesa, ila wewe ndio upige pesa. Kwa mfano, ni katipu kadogo tu, unaenda China. Hivi unajua kwamba kuelekezwa masoko ukiwa huko China ni dola 100 kuelekezwa tu masoko, sio kupelekwa. Sasa badala ya kulipa hizo pesa, wewe download app ya ChatGPT. Unaweza ukadownload app kama app au ukasave hii hapa namba ya ChatGPT kwa ajili ya WhatsApp, ukawa unamuuliza maswali kwenye WhatsApp. Kwa mfano, unatafuta soko la vifaa vya simu uko tayari Guangzhou, unauliza tu hapo kwenye ChatGPT kwamba ni masoko gani ya vifaa vya simu ambavyo vinauzwa bei nafuu kwa ajili ya soko la Afrika, itakuelekeza. Na kwa mfano soko mojawapo ni hilo la Asian International Market. Alafu utauliza kutoka Sanywali, labda uko Sanywali, mpaka soko la New Asian International kwa metro ninapandia kituo gani na ninashukia kituo gani, itakuelekeza. Metro ni zile treni za chini. Kwa hiyo badala ya kutumia taxi ambayo ungeweza kutumia labda yuani 100 ambayo ni kama shilingi 35,000, utatumia metro ambayo itakuelekeza kabisa, ambayo metro utatumia ni chini kabisa ya yuani 5 kwenda tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba utaokoa gharama kubwa sana ukiwa huko China, na wewe unaweza ukawasaidia watu kwa unawapa machimbo ya China, kumbe unatumia ChatGPT. Simple tu.